Mbarikiwe.
Amen.
Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Na wasalimu nyote tena katika jina la Yesu.
Amen.
Natumaini langu nyinyi wote mko salama. Tena namshukuru Mungu tena kwa kutupa neema na kibali ya kutukusanyika tena siku ya leo. Ni siku ambayo siyo ya kawaida. Ni siku ya ukumbusho wa kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Na natumaini kama Yesu Kristo amefufuka tena ndani ya mioyo yetu. Amen. Basi ningesihi kila mtu aweze kusimama ili tuweze kufungua ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu asimame please. Basi ningemwomba baba yetu atufungulie ibada kwa maombi.
Twende kufungua ibada kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunakuinua jina lako, tunatukuza jina lako, jina kubwa kuliko majina yote, jina ambalo halijawahi kulinganishwa na litalinganishwa na mwanadamu hapa chini ya jua, hata mbinguni pia. Ndio maana Baba tunasema asante kwa ulinzi, umetulinda kuanza wiki iliyopita mpaka kufika kwa hii wiki Baba. Hakuna kitu ambacho tumekupa, hakuna ambacho tumetoa isipokuwa neema yako tu, tungekuwa wapi Baba? Ndio maana tunasema asante, tunasema asante Bwana. Baba, dunia siku ya leo wanaiselebrate Papa, siku ya ufufuko wako Baba. Baba, tunakuja tena mahali hapa tukiomba tena ufufuke ndani ya mioyo yetu, ufufuka ndani ya maisha yetu, ufufuka ndani ya kila mmoja wetu Bwana siku ya leo. Acha siku ya leo iwe tofauti na siku zingine Mfalme, acha tukuone ya kwamba wewe uko Mungu ambaye ulifufuka Bwana. Baba, tunaenda kutia programu yote mikononi mwako, tunamtia msimamizi mikononi mwako, tunatia mhubiri mikononi mwako, tunatia nyimbo ambazo zitakaimbiwa Bwana mikononi mwako. Mfalme, tukienda kuombea hata wenye wangali manjiani Baba, tunawachia mikononi mwako ili wafike salama tena Bwana. Baba, tunahitaji uwepo wa mbinguni, acha utawale wa malaika walinzi Baba watawale mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Tunasimama kinyume ya maksudi yote ya giza, kinyume ya maksudi yetu, kinyume ya mawazo yetu Baba, tunasimama tukipinga ya wanadamu ishindwe, hacha yako itawale mahali hapa. Tunahitaji uwepo wa mbinguni Baba, hacha utamalaki mahali hapa Bwana. Baba, tunaamini ya kwamba tukiomba haya utatenda zaidi ya maombi yetu kupitia jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu aliye hai. Amen.
Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi kwa hiyo hiyo hali ya maombi, kila mtu aangalie jinsi alivyotembea na Mungu. Tumefanya vitu vingi sana wiki mzima. Tumetembea kinyume na mapenzi ya Mungu. Tumetenda vitu visivyompendeza Mungu. Basi ningesihi kila mmoja wetu aweze kunyenyekea mbele za Mungu akiomba huruma. Karibu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa mbingu na dunia, Bwana wa huruma, Jehova, ninakuja tena mbele zako Baba. Ninajinyenyekeza tena mbele ya kiti chako cha enzi Yesu. Ninashuka chini ya msalaba Baba, nikiomba huruma. Najua kwamba sifai wala sistahili Bwana. Najua mimi ni mnyonge, mchafu, mwenye dhambi Bwana. Sistahili hata kulitaja jina lako Kristo. Ndio maana nimeshuka tena Yesu. Nimeshuka kuomba huruma Baba. Unisamehe Bwana. Unisamehe Jehova. Unisamehe Bwana wangu. Ninaomba huruma Yesu. Kwa yote nimetenda yasiyokupendeza. Kwa yote nimetembea kinyume na mapenzi yako Bwana. Naomba unisamehe. Unihurumie Baba. Samehe Yangu Yesu, samehe mawazo yangu Bwana, samehe mwenendo na tabia yangu Yesu. Ninaomba huruma Baba, dhambi ninazozijua na nisizozijua Yesu, dhambi zangu na makosa Baba, naomba unisamehe, unihurumie Jehova, unihurumie mfalme wa amani, unisamehe kamanda wa vita. Ninaomba huruma kwa yote Yesu, kwa yote mfalme, kwa yote nimetenda yasiyokupendeza. Ninaomba huruma, unisamehe, unisamehe Baba, unisamehe Jehova. Hasira yako isingeliwaka juu yangu Bwana, bali huruma yako na rehema yako vionekane tena ndani ya maisha yangu. Ninaomba huruma, ninaomba rehema, ninaomba rehema Bwana, rehemu maisha yangu, unirehemu Yesu, unirehemu Baba, ninaomba rehema. Usiniangalia ukubwa wa makosa yangu Yesu, usiniangalia ukubwa wa dhambi zangu Yesu, bali ninaomba huruma yako, ninaomba rehema zako, unirehemu Baba, unirehemu Yesu, unirehemu Bwana. Kumbuka kazi ya msalaba Baba, kumbuka kazi ya msalaba, unisamehe, unisamehe Jehova. Usiponisamehe wewe Mungu, hakuna mwingine atakayenisamehe. Usiponihurumia Baba, hakuna mwingine atakayenihurumia. Ninaomba huruma yako Baba, ninaomba huruma, ninaomba huruma Kristo, unihurumie Bwana, unihurumie kamanda wa vita, unihurumie Bwana wa majeshi. Ninaomba rehema zako Baba. Haleluya,
Tunasema asante, asante Roho.
haleluya. Basi kwa hiyo hiyo hali ya maombi, tutaenda kualika damu ya Yesu iweze kutuosha na kutusafisha. Karibu kwa maombi.
Baba, katika jina la Yesu.
Baba Mungu wa mbingu na dunia, Jehova, ninaalika tena damu yako Baba, damu yako ya bei, damu yako ya thamani, damu yako Bwana iliyomwagika msalabani Kristo. Ninaialika hiyo damu Bwana, ninaialika hiyo damu Kristo, iweze kuniosha na kunitakasa, inisafishe Baba, kila mahali nimechafuka Bwana, ninaomba kutakasika na wewe, ninaomba kutakasika na damu yako Bwana. Ninaalika damu yako Baba, damu yako ya bei, damu yako ya thamani Kristo, ninaalika damu yako Yesu, unioshe na kunisafisha. Nisafishe Baba, safisha dhambi zangu na makosa, unisafishe Kristo, unisafishe Baba. Ninaomba kutakasika na wewe Bwana, ninaomba kutakasika na wewe Bwana, unitakase, unitakase Baba, unitakase Bwana. Ninakuomba Yesu, ninakusihi Bwana, unitakase tena mchana wa leo, unitakase mfalme wa amani. Natamani kuona ukipendezwa na mimi, natamani kuona matendo yangu yakikupendeza Baba. Unitakase Kristo, unitakase Bwana. Ninaalika tena damu yako Baba, damu yako mfalme wa amani. Ninaomba kibali Yesu, ninaomba kibali, unipe tena kibali Baba, unipe tena kukubalika na wewe mchana wa leo, unikubali tena Kristo. Asante, asante mfalme wa amani, asante kwa kunisamehe, asante kwa kunikubali tena mbele ya uso wako. Ninakushukuru Jehova. Amen.
Inatutakasa, inatubariki, inatubariki, inatubariki damu yake inatubariki.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Basi kwa hiyo hiyo hali ya maombi, tutaenda kualika nguvu za Roho Mtakatifu. Tutaenda kumwalika Roho Mtakatifu atuongoze. Roho Mtakatifu atawale mahali, atawale na mioyo zetu. Karibu kwa maombi.
Baba, tunaalika nguvu wa Mungu
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa kuita na kuitika, mfalme wa amani, Jehova, ninaalika tena Roho wako mahali hapa.
msalaba tunajipa
Ninakualika tena Roho Mtakatifu mahali hapa.
Baba,
Karibu Roho Mtakatifu, karibu Baba, karibu, tunakualika, tumekupa nafasi ya kwanza. Karibu tuongoze, karibu tutawale Roho Mtakatifu. Peke yetu hatuwezi kitu bila wewe Roho Mtakatifu. Karibu tawale kila umoja wetu, karibu tawale kila kona ya mahali hapa. Tunakualika Roho Mtakatifu, tunakualika Roho wa kweli wa Mungu. Tuna haja yako Roho Mtakatifu, tuna haja yako Roho Mtakatifu.
Asante Mfalme wa amani. Asante Roho Mtakatifu. Asante Bwana wa majeshi. Ninakushukuru. Ninasema asante. Ninasema asante. Ninalinua jina lako na kulitukuza. Amen.
Jina la Yesu Kristo Baba, tunaita uje Roho mwenye nguvu, Roho mwenye uwezo, Roho mwenye mamlaka Bwana, acha atawale juu yetu, aseme nasi Baba, aseme na kila mmoja, aseme na mhubiri wa leo, aseme na kwaya nzima, aseme na
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Basi tumefika muda mzuri wa kusikia nyimbo za kwaya. Karibu waimbaji.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe tena. Haleluya. Asante sana waimbaji, mnaweza mkakaa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe tena. Basi tumefika muda mzuri wa kukaribisha wageni. Lakini wageni wa kutoka Kansas wanaweza kukakaa, baba yetu mwenyewe atawakaribisha. Amen. Ila kama kuna mgeni ndio tu ya kwanza kukusanyika nasi, ama umekuwa na siku nyingi au kusanyiki nasi, ningekusihi upepe mkono. Amen. Haleluya. Haleluya. Karibu sana wageni wetu. Tumefurahi sana kuwaona. Biblia inasema nyumba isiyopokea wageni haibarikiwi. Amen. Lakini sisi tumebarikiwa siku ya leo kwa sababu tuna wageni wa tofauti tofauti. Amen. Haleluya. Tumefika muda mzuri mwingine wa ushuhuda. Kama kuna mtu anataka kumshukuru Mungu, karibu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio, nimesimama kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mweza. Mungu anatupenda na anatulinda. Pamoja na hivyo, nimeshukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha kufika siku hii ya Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo ningependa kidogo tuimbe wimbo wa wokovu kama itapendeza na kama muda utaruhusu, lakini asante. Ningetamani tuimbe wimbo wa 100, 200, 250 katika nyimbo za wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ya sauti yangu haiko sawa kivile, ningeomba tusaidiane kwa wale ambao ni wazoefu. Ikawa siku kubwa kwangu aliponiokoa Yesu, roho yangu umsifu Mwokozi wako siku Kristo. Sikukuu, sikukuu aliponiokoa Yesu, na kwa neema na upendo akaondoa dhambi zangu. Sikukuu, sikukuu aliponiokoa Yesu. Nimeokoka na furahi, ananitaja mwana wake, alinivuta kwa upendo, nikafuata wito wake. Sikukuu, sikukuu aliponiokoa Yesu, na kwa neema na upendo akaondoa dhambi zangu. Sikukuu, sikukuu aliponiokoa Yesu. Ni shangwe kuu moyoni mwangu nikifuata Sikukuu, sikukuu, aliponiokoa Yesu, na kwa neema na upendo akaondoa dhambi zangu. Sikukuu, sikukuu, aliponiokoa Yesu, kwa pendo kubwa na rehema anaitunza siku zote. Sitasahau siku ile aliyoniokoa Yesu. Sikukuu, sikukuu, aliponiokoa Yesu, na kwa neema na upendo akaondoa dhambi zangu. Sikukuu, sikukuu, aliponiokoa Yesu, na kwa neema na upendo akaondoa dhambi zangu. Sikukuu, sikukuu, aliponiokoa. Imba kwa neema, kwa neema na upendo akaondoa dhambi zangu. Sikukuu, sikukuu, aliponiokoa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asante.
Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi ningealika waimbaji kutoka Kansas, walisema wana nyimbo moja kwa ajili yetu. Amen.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Happy Easter, happy Easter, happy Easter, happy Easter. Ni siku kubwa ya kukumbuka kufufuka kwa Yesu Kristo kwa sisi wa Kristo. Amen. Na ni siku ya shangwe kwa sababu Yesu Kristo alikuja akatufia, akafia dhambi zako, akakupa amani, akakupa uponyaji, akakupa kila kitu ambacho unakihitaji katika ufufuko wake. Amen. Nataka tu tupige shangwe kubwa tukicelebrate Yesu Kristo. Hallelujah. Tutaenda kusoma tu scripture moja kabla tujaimba, kwa sababu tunahitaji kuimba nyimbo ya Goligota ya kukumbuka jinsi Yesu alikufa na akafufuka. Amen. Sasa dada yetu Miriam atatusomea neno ya Pasaka katika lugha ya Kiingereza, kisha atafuatishwa na encouragement word ya dada yetu Esther, kisha tutaendelea tuimbe. Asante.
Hallelujah. Okay, we are going to read in the Bible of Luke 24, chapter 24, verse 6 to 7.
It says, he isn't here. He is risen from the dead. Remember what he told you back in Galilee, that the Son of Man must be betrayed into the hand of sinful men, be crucified, and that he would rise again on the third day.
Amen.
Let's resurrect, lift over God.
Hallelujah. Anasema sisi wote tuje pamoja tu celebrate ufufuko wa Yesu Kristo ambao umetupa amani, ambao umetupa uponyaji. Sisi wote tujiunge pamoja tu celebrate ufufuko wa Yesu Kristo. Amen. Getsemani Yesu aliomba, Baba kikombe hiki kinipite, si kwa mapenzi yangu ewe Baba, ila mapenzi yako yafanyike. Si kwa mapenzi, si kwa mapenzi yangu ewe Baba, ila mapenzi yako yafanyike. Getsemani Yesu aliomba, Baba Kristo uliyemtuma. Asante kwa sababu ulituma Kristo kuja kutuokoa sisi na dhambi zetu. Asante kwa sababu kupitia Yesu Kristo tumeokoka. Kupitia Yesu Kristo tumepata ufungulivu. Kupitia Yesu Kristo tunapata uponyaji. Kupitia Yesu Kristo tunapata amani za mioyo zetu. Siku ya leo tunajiunga pamoja na wapendwa wetu tukikushukuru na kuliabudu jina lako kwa makuu ambayo umetutendea. Na kuomba Mungu, siku ya leo tunapokumbuka ufufuko wa Yesu Kristo, ambao hawana amani uwape amani, ambao wanahitaji uponyaji Mungu uwape uponyaji. Mungu, ambao wana maombi ambayo wameomba miaka mingi hawajibiwi, leo kukumbuka kwa ufufuko wa Yesu Kristo, naomba kama ujibu maombi ya mioyo zao kwa jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru na tukisema sisi wote amen.
Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe tena. Haleluya. Mungu wetu ni mwema tena anatupenda sana. Amen. Basi tumefika muda mzuri wa sifa na maabudu. Ningesihi kila mmoja aweze kusimama kwa miguu yake ili tuweze kumsifu Mungu na kumwabudu. Amen. Waimbaji karibu.
Amen. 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 Amen.
Asante. Amen. Hii ndio wakati mgumu wa kucheza, tunacheza sisi wote. Ikifika kumwabudu Mungu vinakuwa vigumu. Haleluya. Nahitaji wewe peke yako uzungumze na Mungu. Basi kumbuka hata kitu kidogo, pumzi unapumua leo ni Mungu. Mwambie asante. Asante. Wengine wamefariki, wengine wako katika maaksida, umetembeza gari umefika salama hapa kanisani. Yote ni Mungu. Tunaanzia kwa kidogo, tumwambie asante, umenipa pumzi. Hakuna wa kufanana na wewe. Unastahili kuabudiwa. Wewe unatosha Yesu. Umenilindia watoto wangu wako salama, wengine wako hospitalini. Umenilindia mume wangu iko salama, wengine wamefariki. Na mimi peke yangu umenilinda. Mungu, nikupe nini? Yesu, nikupe nini? Hakuna cha kukufanana na wewe. Hakuna kulinganishwa na wewe. Tunajua hii nyimbo wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe. Asante, asante, asante. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe. Wa kupewa sifa na utukufu ni wewe. Wa kuabudiwa,
You can have seat. You just have a break. This is just a break. Amen. Yeah. Yeah. Phoebe, can you help me interpreting the Swahili into English? Phoebe, where is she? I saw Phoebe. Where is she? I saw Phoebe. Where is she?